Mwanamichezo, karibu tukujuze kwa uchache kutoka viwanjani Ijumaa ya leo Disemba 23, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Kianza hapa nyumbani baada ya klabu ya KMC kupata ushindi wa pili mfululizo kwenye ligi ikiifunga Polisi Tanzania magoli 2-0 katika dimba la Uhuru. Sasa KMC imepanda hadi nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi ikifikisha alama 22 katika michezo 17 iliyocheza, huku Polisi Tanzania ikiburuza mkia na alama 9. Mchezo unaofuata KMC watacheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza Jumatatu ya Disemba 26, huku mchezo mkubwa wa mwisho wa wiki hii ni ile dabi ya Dar es Salaam, matajiri wa Mzizima Azam FC wakiumana na mabingwa watetezi na vinara wa ligi timu ya wananchi klabu ya Yanga, na mchezo huo utapigwa katika dimba la Mkapa Jumapili ya Disemba 25. Kwingineko, hatima ya kocha wa Ufaransa Didier Deschamps kwamba ataachia ngazi au atasalia kuwa kocha mkuu wa taifa hilo itafahamika baada ya kocha huyo kukutana na rais wa shirikisho la soka Ufaransa FFF Noël Le Graët mapema wiki ijayo. Mkataba wa Deschamps ulikuwa unamalizika baada ya michuano ya kombe la dunia, huku kocha huyo mwenye umri wa miaka 54 akiiongoza Ufaransa kwenye fainali tatu za michuano mikubwa tangu ateuliwe kuwa kocha mwaka 2012. Rais wa FFF Le Graët anaamini kocha huyo atachagua kusalia kwenye nafasi yake, lakini hata kama atatangaza kuachia nafasi hiyo, basi wataheshimu maamuzi yake. Kocha wa zamani wa Real Madrid Zinedine Zidane ni miongoni mwa makocha wanaotajwa kuchukua nafasi hiyo endapo Deschamps atajiuzulu. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Tiger Woods ni mchezaji nguli katika mchezo gani? Na jibu ni Tiger Woods ni mchezaji nguli wa mchezo wa golf. Na kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Benito Mwamba, Malisaba Junior na Haruni Ali. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza kocha Avram Grant alishinda taji gani akiwa na Chelsea? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata Jumatatu hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Manchester City imeifunga Liverpool kwa mara ya kwanza msimu huu na kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la ligi Carabao Cup kwa ushindi wa magoli 3-2. Manchester City na Liverpool walionyesha soka lenye ladha tofauti kwenye dimba la Etihad na kuwakumbusha wapenzi wa soka la England kwamba ile burudani ya kila wiki sasa imerejea baada ya mapumziko ya wiki 6 kupisha kombe la dunia. Mchezo huo uliokuwa na magoli 5 na mashuti 25 kuelekea pande zote ulihudhuriwa na wapenda soka zaidi ya 50,000 na pia ndio mchezo uliotazamwa zaidi kupitia television wiki hii baada ya mchezo wa fainali ya kombe la dunia. Hatua ya robo fainali, Manchester City watakutana na Southampton, Manchester United watacheza dhidi ya Charlton, Newcastle United dhidi ya Leicester City na Nottingham Forest dhidi ya Wolves. Kwingineko, nyota wa tennis wa England Dan Evans amemchapa Andy Murray wa Scotland na kunyakua taji la Battle of the Brits. Mchezaji huyo namba 2 wa England alishinda kwa seti 6-4, 3-6 na 10-8 dhidi ya bingwa huyo mara tatu wa Grand Slam. Michuano ya Battle of the Brits ilianzishwa na Jamie Murray na onyesho la kwanza lilifanyika wakati wa mfumuko wa COVID-19 na kuchezwa bila watazamaji, wakati ambao michuano ya kawaida ya tennis ilikuwa imesitishwa. Lakini michuano ya mwaka 2021 ilihairishwa kwa sababu ya kuongezeka kwa kesi za virusi vya korona, na mashindano ya mwaka huu yalikuwa na mechi 4 za wachezaji mmoja mmoja na za wachezaji wawili wawili kwa wanaume kwa siku mbili katika uwanja wa PNJ Arena. Upande wa touchline leo tunaangazia mzunguko wa pili wa EA Radio Fantasy League baada ya mapumziko ya kupisha michuano ya kombe la dunia.
EA Radio Fantasy League moto wetu unaanza tena kwa sababu ligi kuu nchini England EPL inarejea tena, kinaanza kupigwa tarehe 26 siku ya Boxing Day. Games zitakuwa zinachezwa za EPL. Basi na sisi wazee wa Fantasy League tunakuja kuanza kufanya zile kazi zetu za kushindana kupanga vikosi. Nikwambie tu tunaendelea kutoa ule mzigo wa shilingi 400,000 kwa mabingwa wa kila mwezi, na kumbuka tunadhaminiwa na DStv Tanzania. Hivi sasa unaweza kujiunga kwa kodi yetu ya W4O7WZ. Hii ndio kodi ya kujiunga na EA Radio Fantasy League. Unaweza kujiunga huko hivi sasa, lakini kwa ambao tayari umekwisha jiunga na EA Radio Fantasy League, basi nenda kapange kikosi chako, chagua wachezaji wako ambao ni bora. Umeona Marcus Rashford kaendeleza moto, Kevin De Bruyne wa moto, Erling Braut Haaland wa moto, Mo Salah wa moto. Unasubiri nini? Kikosi chako ili uweze kuibuka mshindi wa kila mwezi kutoka DStv pamoja na EA Radio Fantasy League. Cheza nasi.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.